Familia ya hapa ya ngumi ya hapa Tanzania.
Kwa maana TPDRC.
Ndio.
Sawa. Unaelekea Muleba, maandalizi yako yakoje na una nini la kuambia wana Muleba?
Bo, mi nimejiandaa vizuri juu hakuna mtu anaweza sema anajiandaa vibaya. Mtu wote anajiandaaka mpaka vizuri, na naambia wandugu yangu ya Muleba wajiandae kuja kuniangalia mi ndugu yao, niko nakuja kucheza, tawafurahisha. Na wandugu wangu pia wa Dar es Salaam wenyewe wana uwezo na mikoa mbalimbali wana uwezo pia, nawaitisha pia wapate hiyo moto ya kwenda angalia ndugu yao game atacheza Muleba tarehe 26.
Mpinzani wako unamzungumziaje?
Bo, mpinzani wangu siwezi mzungumzia mbaya juu ye ni bondia kama mimi, anafanya mazoezi kama mimi, na kwa na kauli moja wanasemaka usizarau mulima kama haujapanda, lakini najiamini kama nitampiga muda wowote, lakini siwezi kumdharau. Yeah.
Unaamini utashinda KO?
KO inaweza kuja kama ama haiwezi kuja. Yeah. Lakini kwa uaminifu yangu tashinda KO. Yeah, nina hiyo uhakika juu najiamini na mimi naamini Mungu wangu na siogope mtu, napenda watu wote na naheshimu watu wote. Yeah.
Siku zimezidi kukimbia tunavyosema. Waambie watu wa Muleba ambao wapo pale, mchezo gani? Tukiachia kwa ngumi ni mchezo, lakini pia kuna burudani. Umeandaa burudani ya namna gani?
Bo, watu wa Muleba nawaambia watafurahi, na nawaza kuna wengi wenye hawajanitambua, watanijua hiyo siku, watajua kama kumbe kuna bondia mkongomani mwenyewe anawaka naishi hapa Tanzania, tulikuwa hatumjuaki. Nawaza hiyo siku watanijua na jina atabaki pale.
Neno moja kwa president, rais wa mashabiki wa Kongo hapa nchini, Papa, una nini la kumwambia? Lakini pia amesupport kwa sehemu ngapi maandalizi yako?
Mwenyewe papa rais ya mashabiki ya mchezo ya hapa Kongo, mwenyewe ni meneja wangu Papa Serge Abdalla, Restaurant du Grand Lac plus 243. Yani namshukuru sana kwanja juu kwa ajili yake ndio kwa maana mimi naishi hapa, na kwa ajili yake ndio kwa maana mimi napata hiyo game yote, kwa ajili ya support yake ndio niko gisi niko hivi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki zako?
Washabiki zangu nawaambia tu, yani watafurahi, watajinjoy hiyo siku, yani waniamini gisi wananiaminiaka hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, shukrani.
Anashukuru sana.
Ndege. Alafu anakuja na gari.
Anaye atakuja na ndege.
Anakuja na ndege.
Ah, macho wewe. Mwankina umemuona, lakini anasema kule kwa anapanda vilima Morogoro kuna milima,
Nani?
Milima haisemi kitu.
anasema kazi unayo.
Si atuongee kwa vitendo, kwa maneno, tuongee kwa vitendo.
Kuna kwanza nikaeka wote mnaika humu sio mnaika. Kuja ngumi ndege. Ndege ana vishwa vidogo vidogo vingi. Mishipa yako haijaenda kwa staili. Umeona? Nyosha. Mishipa yako imeenda kwa zigzag.
Yote zigzag.
Si unaona mishipa yake, unaiona hapa?
Haijanyoka.
Ah. Ndani. Sema mshukuru tu unatoaga damu kwa sababu ya kutumia nani.
Ana anachomwa yule, lakini kama kuna kitu nakisikia mimi
Kongo Zani Matumura anakusubiri kule,
What?
anakusubiri Matumura, nimeona
Kwa hiyo Matumla mnarudiana naye?
Hapana.
anaenda Matumura.
Haturudiane naye.
Mbona nimeona hapo wamesema
Hapana.
Wewe unacheza na nani?
na Mwankina
Ah, na Mankena.
Nacheza na nani huyo?
uko pia.
Lakini alikuwa anacheza anacheza na nani Matumla?
alicheza na.
Anacheza na Anwar Mulao.
Ah, ni Mwalimu Lao, yes. Hapo.
Ya mawasiliano.
Yeah, kama Watanzania wanavyojua, kampuni ambayo iliwahi kufanya vizuri kwenye upande wa simu ni Philips. Kama mnakumbuka ile mishindi ilikuwa ni Philips, na hatukuachia hapo kufanya production ya bidhaa kwa sababu bado kuna TV za Philips, bado kuna friji, bado kuna kila kitu. Kwa Tanzania mnamo Januari tutaenda kufanya uzinduzi wa duka letu ambalo litakuwa unaweza ukajipatia TV pia tutakuwa nazo. Kwa hiyo kwa upande wa bidhaa tuna dili na simu, tuna accessories, tuna home appliance. Nikisema home appliance nazungumzia kwenye TV, upande wa TV, friji, pasi na vitu vingine. Kwa hiyo tuna muunganiko wa bidhaa, lakini leo ni siku maudhui kabisa, tumeamua tuje kuzindua Philips Tanzania kwa sababu mzigo unauzika sokoni, lakini tukawa bado hatujafanya uzinduzi rasmi. Lakini simu inapatikana sokoni na inafanya vizuri. Kwa hiyo tukaamua tuongee na Watanzania ambao hawajafikiwa na habari njema hii ya Philips kwamba sasa hivi kutokana na huu msimu wa Krismasi tumeamua kulaunch simu yetu aina ya Essence 20 ambayo ukinunua pia utapata zawadi ya kupata bando pale pale, au utapata zawadi, tuna zawadi kemkem. Kwa hiyo unapoenda dukani ukiomba Philips utaomba na zawadi pia. Kwa hiyo msimu huu tutakuwa tuna hiyo promotion. Lakini Essence 20 ni simu ambayo tumekuja nayo, lakini kuna simu nyingine kama Essence 10 na Omni 10 nazo tuna ziko sokoni. Kwa hiyo tunadili na tumeanza na simu, lakini baadaye mtakuja kukutana na home appliance ambazo zipo watu wananunua, lakini tutakuja kuzizindua pia. Lakini kwa leo tunazindua hii Essence 20.
Mr. Alex, kwa mkazi aliyoko Kigoma au Mwanza, leo mnalaunch Essence 20 Philips, anaipataje?
Ndio.
Wewe uko Dar es Salaam hapa,
Kwa kila mkoa tuna agents wetu, mawakala wote wako Tanzania nzima. Kwa Mwanza tunapatikana pia, kwa Arusha, Dodoma, Morogoro, nchi nzima tuna maagent. Kwa hiyo simu pia zinapatikana nchi nzima, Mbeya, Arusha, Dodoma, kila kona Philips inapatikana.
pengine Essence 20 na warranty ili walaji wenu waweze kujua.
Yes, hata kwenye box hapo ukiliangalia vizuri imekuonesha kwa ina warrant na ina service center. Sio kusema kwamba unanunua hii hapa alafu ukishageuka nyuma mwenye duka akufahamu. Hapana, sisi tunaku guide hata pale utakapokuwa umeshanunua bidhaa hii ina warranty ya miezi 12. Kwa hiyo chochote kitachopata shida kwenye simu yako tunayo service center ambayo ni huduma ambayo inatolewa baada ya wewe kununua hii simu. Kwa hiyo service center ipo pia na warranty ya simu ipo ni miezi 12.
Nzuri, nyepesi na haraka kwa haraka. Unajua sasa hivi wanaofanya content wamerahisishiwa sana, sio mpaka watu wapate kamera. Mimi nakumbuka kipindi naanza na mwanangu kushuti content, tulianza kushuti na simu, tukungojeaga kamera. Tukingoja kamera mpaka leo tungekuwa huko, ni mtu wa Tanga mwenzangu angekuwa Tanga mpaka leo. Kwa hiyo yani sasa hivi watu wamerahisishiwa sana. Hii SS20 Philips kwanza ina GB zake kubwa, RAM iko safi 8. Ni simu ambayo ukianza kufanyia shughuli zako, kijana ambaye anajitafuta anataka kufanya content akiitumia Philips hii, hey, mimi nayo mimi sirudishe. Hii sirudishe. Nyepesi, ina kamera kali, itamsogeza kuanza kufanya vitu kuliko kungoja mpaka apate kamera. Alo pale angalia alivyoteseka waandishi wa habari mpaka apate kamera. Sio mchezo. Kwani sasa hivi mnaweza mkaanza na simu ni kali, nyepesi. Philips hamna mtu aijui kampuni ya Philips bwana, ina vitu vyake ni vigumu sana. Gumu. Sasa tumekuja na simu, Mungu wangu. Mtaiona sana kupitia mimi. So tumpokee Philips nyumbani.
Labda Mr. Kapoza, labda unaweza kuelezea ubora wa hiyo kamera, maana ndio habari ya mjini sasa hivi, content zimekuwa nyingi.
Kwa vijana tukiwa maeneo yetu, kamera kali, kamera ina manager yetu unaweza sema afanya kazi Kariakoo, anajua hii simu.
Yeah, kamera kama nilivyosema, kamera yetu ni megapixel 50 na sio megapixel 50 tu, ni megapixel 50 zenye ubora, kwa sababu unaweza ukaambiwa megapixel 50 lakini ukawa kumbe wameweka megapixel 13.
Kaichambua.
Ni megapixel 50 zenye ubora, unaweza kutoa picha angavu kabisa.
Sasa hapa
Kwa hiyo kwenye upande wa kamera iko vizuri.
turekodiane sasa.
Waandishi, kuna mwenye swali?